Fika.
Amen.
Katawa Yesu. Kwa hivyo mimi ni mmoja wenu. Bwana asifiwe. Mimi ni mmoja wenu.
Oi, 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 oi.
Katawa Yesu. Tupigane vita mpaka kijiji ifunguliwe.
Amen.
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 Watu waokoke.
Mm.
Watu wamjue Mungu.
Yes.
Watu wapende Mungu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hii Jesus Winner, ninajua miezi 3 haitaisha. Niko na imani. Hii madhabahu itajaa watu.
Amen. Amen.
Amen. Niko na imani. Ule Mungu ambaye anavuta watu wanaingia, wataingia.
Mm. Mm.
Hao ambao ndatawa Bwana asifiwe.
Amen.
Hao ambao wako huko nje.
Eh.
Amen.
Amen.
Watatamani kuingia na wataabudu pamoja nasi.
Ndio.
Najua watu wataingia hapa watapona.
Yes.
Najua watu wataingia hapa watakombolewa.
Ndio. Yes.
Najua watu wataingia hapa watafunguliwa.
Ndio.
Na Yesu anaanza na safari na sisi kuanzia leo.
Yes.
Kuanzia saa hii anga inaenda kufunguka.
Ndio. Amen.
Waimbaji watajaa kwa hii madhabahu.
Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waombezi watajaa kwa hii madhabahu.
Eh.
Amen.
Amen.
Watendakazi watajaa katika hii madhabahu.
Mm.
Hatujachelewa, tuko katika process ya Mungu.
Mm. Amen.
Mungu anataka kutambulisha madhabahu yake, na ninajua mapenzi ya Mungu yakitimia mtashangaa.
Ndio. Mm. Amen.
Amen. Na neno la Bwana linasema mahali wawili watatu walipo kwa ajili ya jina lake ako pamoja na wao.
Mm.
Kwa hivyo hapa Mungu ako pamoja na sisi katika jina la Yesu.
Jesus. Jesus. Amen.
Neno ambaye Mungu amenituma nalo katika hii mji, kichwa yake ni Mungu huwa anakomboa watu kupitia neno.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ati Mungu huwa anaponya watu, anakomboa watu kupitia neno lake. Katika neno hili la Mungu limejaa uponyaji. Kupitia neno watu wanapona. Kupitia neno watu wanakombolewa.
Yes.
Kupitia neno, haleluya, kijiji inapona.
Amen. Yes.
Kupitia neno kijiji
Ndio.